Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kutazama kile ambacho kimeweza kutokea katika sehemu mbalimbali. Kubwa kuliko ni ofisi ya mkuu wa wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro imetoa vyeti vya pongezi kwa taasisi ambazo zimefanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato wilayani humo. Taasisi hizo ni Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Wakala wa Huduma wa Misitu Tanzania TFS na Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi. Moja ya taasisi iliyofanya vizuri zaidi ni TRA ambapo katika kipindi cha robo mwaka ya nne, yaani kuanzia mwezi Aprili mpaka Juni 2024, imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 871,061,678. Makusanyo hayo ni ongezeko la shilingi milioni 193,597,499 na senti 77, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 29 ikilinganishwa na makusanyo ya shilingi milioni 677,464,178 na senti 23 yaliyokusanywa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha uliopita 2022-2023. Akizungumza wakati wa kukabidhi vyeti hivyo, mkuu wa wilaya hiyo Kasilda Mgeni amepongeza jitihada mbalimbali zinazofanywa na taasisi hizo kwenye ukusanyaji wa mapato, huku akisisitiza kuendelea kuwa na ubunifu wa kufanya kazi kwa bidii ili waweze kufanya vizuri zaidi. Aidha, ili kuhakikisha taasisi hizo zinatekeleza majukumu yao kwa ufanisi, kumeanzishwa kikao cha maalum cha kujadili mwenendo wa kukusanya na mapato cha wilaya ya Same, ambapo kinalenga kushauriana namna ya kuweza kufikiria lengo la ukusanyaji wa mapato, lakini pamoja na kutatua changamoto na malalamiko yaliyojitokeza wakati wa maafisa wanapotokeza majukumu yao ya msingi kisheria na ukusanyaji wa mapato. Kikao hicho maalum kinajumuisha wajumbe kutoka kwenye taasisi zinazokusanya mapato kwenye wilaya ikiwemo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi, Wakala wa Usambazaji Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA na Halmashauri. Kikao hicho kimeweza kutatua mambo mbalimbali na kimeweza kufanikisha vitu vingi. Hii ni Gift Online TV.